Serikali ya Mombasa ikisema ibanie jaba. Jaba sio kitu mbaya sana kwa mwili wa binadamu kushinda unga, na unapata kuna mahali unga zauzwa Mombasa, madawa za kulevya zauzwa Mombasa. Ukienda kama Bombolulu pale Kisimani, ukiingia utapata unga yauzwa mtaani. Serikali yapita pale ikiona mateja wakila unga, mbona serikali isiende kushika wale watu kwanza? Hao ndio wanaharibu watoto wa watu pale unga, mtoto anakula unga mpaka analala mtaroni. Ukienda Magongo hapa unga yauzwa life, mbona wasifuate hiyo unga kwanza? Wanakimbilia kufuata jaba pia. Serikali ya Mombasa pia hapo ina makosa, wafuatilie hizo vitu sawa, wasitetee, wasifungie watu wengine na wakakuja wakatetea upande mwingine.
What's up guys, welcome back to Van TV Media, your favorite channel, na niko hapa na Iano Show KE, the leading online media in the city pale. So tumekuja kufika hapa Migadini tuweza kuona ile story ambayo ina trend pale mtandaoni ya Muguka kubaniwa Mombasa. Lakini tuko na jamaa ambaye amedunga kidogo, ataka kutuelezea je, Muguka anauona vipi na yeye mwenyewe ana hiyo sheria inamwathiri vipi? Vipi bro?
Poa sana.
Kwa majina nani?
Naitwa Clement ama pia waweza niita MC Toll.
So MC Tony, niweza kuona umekale katika ukurasa wako umeweza kulia kwamba mbona Muguka umebaniwa. Je, ilikuathiri vipi?
Si vile sana. Muguka ni mzuri kwa upande mwingine, una both effects, una side mbaya na side nzuri. So inategemea the moment watoto wadogo wana misuse muguka inakuwa ni mbaya. Mtu ambaye yuko under age, ambaye yuko kwao, unaona inakuwa ni uchungu kwa mzazi, unaona. Lakini kwa mtu ambao yuko machua na mtu labda yuko na shughuli zake ni sawa. So complain yangu mimi nilikuwa na complain cause me I work in night shift normally, hata sasa nimetoka kuamka naingia night shift. So kuzuia usingizi huwa nahitaji niwe na jaba, unaona. Pia kuna watu wengine ni madriver, mimi na work na madriver, unaona. Madriver pia wanahitaji kuchonga jaba ndo ili wawe nini, wawe alert katika duty zao, unaona. So mimi complain yangu nilikuwa na complain upande huo, lakini in the real sense siwezi kumsema governor ati kwamba amekuja na idea mbaya, cause pia nikiangalia in the real picture nimekaa nikafikiria, mbona ili jaba kule Meru upande huko kwao ambao latoka alitumiki sana, huku wamekuja kama kibiashara, ambao huku laumiza watu sana, unaona. Kwa sababu niambie, takataka zote za Mombasa, jaba Mombasa, ukiangalia watu wengi wamekaa kukorogeka, mtu ana kazi yachonga jaba au jamaa wana misuse jaba. Ukiangalia unga bado still ni Mombasa. So angalia kila kitu imeletwa Mombasa. So ndio hiyo kitu mimi nilikuwa najaribu complain in the other way round, lakini katika reality pia jaba pia kubaliwa Mombasa pia naona ni kidogo, acha tuangalie vile tutakuwa na changes vipi, unaona, kwa sababu jaba si limebaniwa, kuna miraa, watu wachonge miraa.
Naweza kusema kwamba mkikula jaba wale wanawake wenyu wanalalamika kwamba hamtekelezi majukumu yenu pale nyumbani.
So yategemea wanawake aina gani. Wajua kuna mtu akila jaba ali jaba daily, kuna mtu ala jaba kama ni Wednesday, kama ni siku mbili kwa wiki, so yeye akija katika function zake yuko sawa. Mimi nitaongea on my point, mimi niko na mke na mimi nakula jaba kama thrice a week na tena niko sawa, sijasikia complain kama hiyo. So kwa hao watu sijui nitawaambiaje, wanrushie pasi pia mimi ni confirm kwa kwao kama watalia. So
Kwa sasa kule kuna maandamano kule Embu, wakiandamana kwa wakisema kwamba mbona wanabani Muguka east side za huku, maana tumeona huku ndo shamba kubwa lao sana, wanategemea huku Mombasa. Kiwewe unaweza waambia wale ambao wanaandamana sasa hizi?
Wale wanaandamana wako kibiashara. Unaona, mtu akiwa kibiashara haezi kusikia uchungu endapo kitu ina madhara sehemu nyingine. Unaona, wao wanataka mali yao iende, ile ni product iko kwa shamba yao. The moment haisafirishwi, wao wanasikia uchungu. Kwa sababu gani? Biashara ifanyiki, ile pesa walikuwa wanaingiza haingii. Unaona, kama kwa siku mtu labda alikuwa mkulima mmoja yuingiza kama 15,000, kama 10,000, hiyo pesa haikuji kwa sababu ile nini yake, product yake haijaenda. So hao wanaandamana kwa ajili yayo, lakini ki uhalisia hapa inaumiza watoto na wale watu ambao hawana future na maisha kuhusu jaba. Mtu akila, kuna watu akila jaba hawaendi vizuri. Mi kweli nimeona picha, kuna watu akila jaba, kuna watu wana misuse ambao sasa pia sasa mi naona tu katika hizi kaunti waelewane na washirikiane, unaona, washirikiane, waongee. Abdul Swamad aseme kitu kimoja bana, hili jaba liwe na masharti fulani, mtoto mdogo akipatikana yachongwa, either ashikwe, unaona. Kando na hivyo, kama ni maskani Kuwe na base ambao ni watu machua wanakaa, na pia ukiwa ukichonga uwe na shughuli, ujieleze wewe wafanya shughuli fulani, unaona itakuwa sawa, kwa sababu ukiwa wewe hauna kazi alafu wachonga jaba, wewe utakuwa mwizi, utaibia watu pesa, utakuwa watu wapi? Kwa sababu jaba ni pesa. Kuna tools zatumika PK, wengine wakichonga jaba bado wanahitaji kama sigara ya kupandisha ile steam. So ni kuwe na mikakati tu, kuwe na mikakati. Nadhani sote ni Kenya na kaunti kwa kaunti zikielewana hakutakuwa na jambo baya.
Asante sana. Labda ukimaliza, naweza ambiaje county government, naweza ambiaje wale ambao wanaandamana kijumla tu kuhusiana na swala hili zima la jaba?
Kijumla mimi naweza ambia, kwa sababu nimefuatizia, naona kama our president amejaribu kuingilia kati hili jambo, so ni mazungumzo. Mi naona dialogue is the best way to, watu wakizungumza waelewane na kuwe na mikakati, still kutakuwa na mwelekeo, lakini bila hiyo hatutakuwa vizuri. Ni tuelewane, kuweke tu mikakati bana, we ili jaba lisichongwe na watoto, lisichongwe na watu ambao hivi na hivi, ama ili jaba ambalo laingia hapa, unaona, kuwe tu na mwelekeo fulani, nadhani hakuna kitu ambacho kitashindikana.
Asante sana. Niko na vipi bro?
Freshi, niko poa.
Uko poa? Ah, tutaangalia kamera vizuri kabisa. So kuna hili swala zima la jaba. Unaliona vipi hili swala?
Hili swala la jaba, mimi upande wangu pia niliona gavana alifanya vizuri kulizuia liingie, sababu unaweza pata kijana kwa mtaani hana kazi na anataka kuchonga, hana hela ya kuchonga na anataka kuchonga, lazima amesikia chonge, atakuja kwa, atapita mtaani, akipata umeanika nguo kwa kamba atachukua aende auze, akipata umeacha kitu yako nje cha muhimu atachukua aende auze ili apate hela ya kwenda kuchonga. Hiyo ndiyo shida, na ndio maana unapata jaba saa zingine pia inakuwa ni shida hapa Mombasa. Vijana hawana kazi na wanataka kuchonga, na kuchonga ndio inawapotezea muda ili washinde vizuri. So atakuibia kitu apate gesi kwa nyumba, ataiba aende auze pesa hata ya upuzi ili apate pesa kwenda kuchonga. So hapo mimi naweza msupport. Ndio.
Na wale ambao wanaandamana saa hizi kule Embu wakisema kwamba muguka ni biashara kwao na wanaenda hasara ya ile vitu, unaweza semaje?
Hao pia upande wao wako fresh kuandamana, sababu hiyo ndio kilimo chao. Ni kama uende kama mahali Trans Nzoia upate mahindi yao wamevuna mahindi. Nayo mahindi yakikaa kwa store yataharibika. Lazima wapate mahali ya kuuza nini hayo mahindi. Pia upande wote pia inaleta kitu, lakini tu kitu inafaa itiliwe maanani kwa watu ambao wanauza jaba ni wasiuzie watoto walio shuleni ama chini ya umri wa miaka 18. Ndio.
Kwa hivyo wewe stake yako iko wapi? Jaba libaniwe lisiingie Mombasa ama uko wapi?
Liingie, lakini wanaouza waangalie vile watapeana hizo jaba.
Asante.
Wasikuwa wanauzia kila mtu jaba. Sababu pia serikali ya Mombasa ikisema ibanie jaba, jaba sio kitu mbaya sana kwa mwili wa binadamu kushinda unga. Na unapata kuna mahali unga zauzwa Mombasa, madawa za kulevya zauzwa Mombasa. Ukienda kama Bombolulu pale Kisimani, ukiingia utapata unga yauzwa mtaani. Serikali yapita pale ikiona mateja wa kila unga, mbona serikali isiende kushika wale watu kwanza? Hao ndio wanaharibu watoto wa watu pale unga, mtoto anakula unga mpaka analala mtaroni. Ukienda Magongo hapa unga yauzwa life, mbona wasifuate hiyo unga kwanza? Wanakimbilia kufuata jaba pia. Serikali ya Mombasa pia hapo ina makosa, wafuatilie hizo vitu sawa, wasitetee, wasifungie watu wengine wakakuja wakatetea upande mwingine, wafuate upande wote, kitu ambacho chaharibu sana jamii.
Maoni yako labda ya mwisho labda kwa serikali, kwa wale ambao wameathirika na pia wale watoto wa shule kwa saizi.
Maoni yangu ni serikali ifanye bidii, sababu ni serikali. Ile vitu ambayo imebaniwa Kenya zifuatiliwe kwanza, zifungwe, zisipatikane. Sababu mtu kama mimi nikipatrol kuja nipate unga ya uzwa pale, hiyo ni kitu imebaniwa Kenya. Alafu ile kitu ambayo haijabaniwa Kenya, mgoka unapata inauzwa hapa, inazuiwa isiuzwe. Hiyo ni vizuri kweli? Sasa hiyo ndio kitu inafaa wafuatilie kwanza. Wabani unga kabisa isionekane, hii madawa za kulevya zisionekane, ndio wakuja kufuata sasa mgoka. Ndio.
Asante. Tuko na mwanadada hapa hivi anaweza kuelezea, je, yonaje ile swala la muguka kubaniwa hapa Mombasa? Habari yako dada?
Nzuri.
Kwa majina ndo nani?
Roda.
Roda, kuna historia ambayo ina trend ya muguka kuweza kubaniwa hapa Mombasa County. Kio umelisikia kwanza?
Eh.
Na una maoni gani?
Lifunguliwe.
Muguka usibaniwe kabisa.
Eh.
Kwa nini?
Sijui.
Ufunguliwe nawe.
Ufunguliwe.
Sisi ndio Wameru, twashughulika na hiyo njaba, tunasaidia watoto, muguka ifunguliwe. Hivyo ndio twasema.
Na wewe?
Pia.
Na wewe sema tu wewe.
Mi chenye ningesema nifungulie, wenye wanauza inawasaidia kusomesha watoto na mambo mengi.
Na tumeweza kusikia kwamba nyinyi mnalalamika kwamba wanaume wenu wakikula muguka wakifika nyumbani hawaperform. Je, ni ukweli ama ni tetesi tu?
Ni uongo.
Wafanya kazi kawaida.
Wana perform.
Wana perform kabisa. Kwa hivyo wakikula wanakuja wana perform kabisa, wanapiga.
Wana perform.
Wanapiga ngoma.
Kwa hivyo mnaweza ambia serikali ya kaunti na serikali ya Kenya kwa jumla?
Muguka ufunguliwe.
Muguka ifunguliwe, sisi ni Wameru, yatusaidia sana.